Mimi naitwa Kaiser Victor, ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro.
Ndio. Okay, kwa kuanzia hapo, unadhani utabiri huu unamaanisha nini sasa kwa mkulima?
Kama alivyosema mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa, utabiri huu unamaanisha mambo yafuatayo. Kwanza amesema kwamba mvua hizi zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani. Maana yake ni kwamba kwa wilaya yetu hii ni utabiri ambao unawakilisha kanda ya kaskazini ikiwa na mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara.
Ndio.
Sasa kwa wilaya yetu ya Ngorongoro mvua hizi hasa huwa zinatumiwa na wakulima wa nyanda za juu.
Ndio.
Nikisema nyanda za juu kuna kata za Enguserosambu, kata za Orgosorock, Olorian, Magaiduru, Loliondo ambao huwa wanazitumia mvua hizi kupanda mazao hasa zao la mahindi. Lakini kwa ukanda wa chini mvua hizi huwa sio nyingi za kuweza kutosheleza mazao ya mahindi, sana sana ni kwa mazao ya muda mfupi kama viazi, mtama, mihogo na kadhalika, na mazao kama hayo ambayo yanahitaji mvua za muda mfupi.
Ndio. Okay, kwa kuzingatia hapo hapo, mvua hizi kwa maeneo haya ambayo ninyi mnafanya kazi, unadhani zinaweza kuanza kunyesha kwa muda gani?
Lakini kwa ndio ya mvua hizi kama walivyosema wataalamu wa hali ya hewa, mvua hizi kwetu zinategemewa kuanza wiki ya 4 ya mwezi wa 10 na zinategemewa kuisha wiki ya 4 ya mwezi Desemba. Sasa hii maana yake nini? Kwa wakulima wetu tuna washauri, kwa sababu wale kuna wakulima ambao wanapanda kwa wakulima wa ukanda wa juu, kwa ile kata zile nilizozitaja ambao wanategemea hizi mvua za vuli kwa ajili ya kupanda, basi tunawashauri wapande mazao yao wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Desemba.
Ndio. Ndio.
Na kwa kuandaa mashamba tunawashauri waanze kuandaa mashamba mapema mwishoni mwa mwezi wa 9 na 10, ili inapofika ile Desemba wiki ya kwanza na pili, basi wawe tayari kupanda ili kuweza kuzitumia hizi mvua kwa ukamilifu. Kwa msimu wa mwaka jana mvua hizi zilinyesha, lakini bahati mbaya hazikuendelea kama walivyotegemea wakulima. Kwa hiyo wakulima waliopanda katika kipindi kile ambacho wamezoea kupanda walikosa mazao kwa sababu mazao yalikuja kukauka.
Ndio.
Na hii, mtangazaji, niseme tu inatokana na ile mabadiliko ya tabia nchi, kwamba sasa hivi tuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo misimu hii ya mvua haitabiriki na haiendi kama ilivyozoeleka huko nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo tunashauriwa wakulima waendelee kuwa wanapata taarifa hizi mara kwa mara kadri tunavyozitoa. Mazao yanayozalishwa, ndugu mtangazaji, zao kubwa linalozalishwa hapa ni zao la mahindi pamoja na maharage, lakini vile vile kuna mazao ya mihogo, mtama, viazi, kuna alizeti, lakini zao kubwa hasa wanalokulima wakulima ambao wanalitumia kama zao la biashara na vile vile zao la chakula ni zao la mahindi na maharage. Lakini kimsingi zao kubwa tunalolisema sisi ni mifugo. Mifugo ndio inategemea kwa kiasi kikubwa wilaya hii kwa wakazi walio wengi. Kwa hiyo utabiri huu kimsingi unatuelekeza tuwahamasishe wakulima wetu waweze kujiandaa mapema, hasa maandalizi ya mashamba mapema, na tunashauri vile vile waweze kulima chini zaidi. Kuna kitu kinaitwa deep tillage, walime angalau sentimita 30 kwenda chini ili waweze kuvuna haya maji, kwa sababu hizi mvua kama alivyosema mkurugenzi na kama taarifa zao zitakuwa chini ya wastani.
Ndio.
Maana yake kutakuwa na unyevu wa chini, sio unyevu mwingi. Kwa ili tuweze kuzitumia kikamilifu, inatakiwa wakulima walime kwa chini zaidi, angalau sentimita 30 kwenda chini, ili maji yaweze kukaa kwa muda mrefu na mazao atakayoyapanda yaweze kuvuka kile kipindi cha ukame wa mwezi wa kwanza na wa pili, ili yakutane na ile mvua ndefu sasa ambayo huwa inaanza kawaida mwezi wa pili, wa tatu na kuendelea.
Ndio.
Vile vile tunajaribu kutoa elimu kupitia vitu kama hivi media ambazo zinaweza kuwafikia watu wengi ambao wahitaji lazima uende kumuona mtu kwa uso kwa uso. Lakini vile vile tunawasisitiza maafisa ugani wetu watumie mikutano ya hadhara, watumie mashamba darasa ili kuweza angalau kuwafikia wakulima wengi zaidi. Niseme kwamba ni kweli kuna viwavi jeshi ambao wameingia nchini nafikiri miaka miwili iliyopita. Na viwavi jeshi ni tofauti na wale viwavi jeshi tuliowazoea.
Ndio.
Sasa viwavi jeshi kimsingi hawafi kwa madawa mengi ambayo tumewazoea. Lakini tunachowashauri wakulima kwa sasa, kwanza wawe makini na kuangalia mashamba yao kila siku.
Ndio.
Kwa sababu viwavi jeshi hao wanaanza mazao yakiwa madogo mpaka yanapokomaa. Lakini ukianza mapema kabisa wakiwa wadogo sana, madawa ya aina nyingi yanawaua. Lakini kishapita hapo basi inakuwa ngumu kuwaua. Kuna madawa maalum, na sasa hivi tuliwahamasisha wakulima watumie dawa moja inaitwa Mati Alpha.
Ndio.
Hii ni dawa inapatikana TFA. Lakini vile vile Tunaushauri wakulima wanapopiga dawa basi wapige wote kwa pamoja, asibaki hata mkulima mmoja bila kupiga dawa. Na dawa hizi zinapatikana kwa wafanyabiashara wetu hapa Waso. Wengi tumekuwa tukiwahamasisha kwamba wanunue madawa, lakini kwa wale wanaoweza kwenda Arusha, haya madawa yanapatikana TFA. Lakini kwa kweli serikali haina utaratibu wa kununua dawa na kuzileta. Mfumo unaotumika na kutokana na sera ya sasa hivi ni wafanyabiashara. Sisi tunachofanya ni kuambia wafanyabiashara dawa fulani inahitajika, basi wailete hapa wilayani na waisambaze vijijini ili waweze kuwahudumia wakulima. Ndugu mtangazaji, mazao mbadala ni machache sana ambayo unaweza kushauri kulingana na hali ya wilaya yetu.
Ndio.
Watu wafahamu mazao mengi yanategemea mwinuko, yanategemea hali ya udongo na kadhalika. Kwa kwetu sisi bado tunashauri kwamba mazao hayo ya mahindi na maharage yanaweza yakaendelea kupandwa. La msingi ni kuchagua ni mbegu gani upande. Kuna mbegu za muda mfupi, kuna mbegu za muda mrefu.
Ndio.
Na sasa hivi kuna wamezalisha mbegu za aina nyingi za mahindi zinazostahimili ukame na mbegu nyingi za maharage zinazostahimili ukame. Na kupitia vipindi hivi tutakuwa tukiendelea kuwaelimisha wakulima ni mbegu gani wazipande.
Lakini kwa hapo hapo unadhani mbegu gani zinaweza kustahimili zaidi ukame?
Ndio. Ndio.
Mbegu za muda mrefu ama za muda mfupi?
Ni mbegu za muda mfupi na za wanaita chotara hybrid.
Ndio.
Lakini tunachosisitiza wakulima vile vile wabadilike.
Ndio.
Wamekuwa wakilima juu juu sana na wanaingiza mifugo. Kwa hiyo ukilima juu juu sana ukaingiza mifugo, ile ardhi inajenga tabaka ngumu ambayo inafanya maji yasizame chini. Kwa hiyo tunasisitiza kupambana na hali hii, wanaweza wakaendelea kulima mazao haya haya, lakini basi watumie kwanza mbolea ya samadi nyingi katika mashamba yao ambayo inatunza unyevu, lakini walime chini zaidi na wapande mbegu ambazo zinastahimili ukame, ambao sasa sisi tutaendelea kuwaelimisha na kuwahabarisha ni mbegu gani wanaweza wakapanda ambazo zinastahimili ukame.
Ndio. Ndio.